Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Mimi naitwa Abdallah Abdallah, tuko hapa leo katika viwanja vya Tanganyika Packers katika uzinduzi wa kadi za NMB kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Leo nina surprise package hapa, niko na washabiki kindakindaki wa Simba, lakini na presenter wa Simba Fans TV ndugu Khamis JR.
Kawaida.
Kama kawa, niko poa.
Uko poa kabisa. Kabla tujaanza kwanza tuna jambo letu.
Uko bulbul.
Nikamwambia ndugu yangu.
Bulbul. Ah, changamka bana.
Bulbul. Niko vizuri sana.
Simba bie.
Acha kabla twende baba.
Tumeua. Bwana, za ndani kabisa. Chama haendi popote.
Chama endi kokote.
Mnasemaje?
Chama haendi popote.
Popote.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, nikwambie tu kwamba tutakuwa na ndugu yetu Abdallah Abdallah. Huyu ni presenter ambaye atakuwa akikuletea baadhi ya matangazo. Mshamzoea Miss JR, hivi sasa mnapaswa mumzoe pia Abdallah Abdallah. Nitakuwepo pamoja nanyi mwanzo mpaka tamati, lakini kuna baadhi ya kazi atakuwepo Abdallah, kuna baadhi ya kazi atakuwepo Hamis JR. Nyuma ya kamera ni Michael Isaya, habadiliki.
Kama kawaida.
Dr. Mo, mwaga sera mwanangu, waambie.
Niambie. Niambie.
Naam, Dr. Mo, bana, na mnazungumziaje kwanza usajili wa Fabrice Luamba Ngoma Mutu ya Kongo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club?
Bwana Abdalla Abdalla, karibu chamani. Fabrice Luamba Ngoma ana miaka 29, amezaliwa Julai 22 mwaka 1995, ni mtoto wa Kikongomani, mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana barani Afrika. Amecheza pale EMK Entertainment ya pale mjini Kongo, akaenda kucheza kule nchini Nigeria kuna timu inaitwa F Anyi Uba. Baada hapo kufanya mafanikio makubwa akajiunga na timu ya IC Vita wa mabingwa wa Kongo mwaka huo, mwaka 2017 mpaka 2019, ambako walifanya vizuri katika CAF Champions League kufikia hatua ya robo finali. Then baada hapo mabingwa wa Morocco wakati huyo Raja Casablanca wakamuona matajiri wakasawishika, wakapeleka ofa ya dola 290,000 kumhitaji huyu kiungo fundi kabisa wa eneo la chini, tunasema ni midfield, kiungo mkatakuni katika dimba la katikati. Wakapeleka dola 290,000 kuhitaji huduma yake, wakamchukua wakampeleka kule Morocco, akafanya makubwa tena Morocco akiwa na Raja Casablanca. Then baada hapo akauzwa kuelekea Al Faheri ya Sudani.
Al Hilal
Baada ya kukaa Al Faheri ya Sudani kwa miezi 8 wakampeleka Al Hilal Omdurman ya Sudani ambako alihudumu miaka 22 mpaka 23. Jana majira saa 7 kamili mchana kwa saa za hapa Tanzania, mwamba kabisa Fabrice Luamba Ngoma, mabingwa wa Tanzania, mabingwa wa historia ya Tanzania, Lunyasi Simba wamemtangaza kuwa mchezaji wao harari wa klabu ya Simba kuanzia sasa mpaka mwaka 2026.
wana Lunyasi
Mwamba huyo.
Burudani. Hivi hebu tuambie kidogo, ulijisikiaje baada ya kuona kwamba Mwamba ametangazwa ndani ya kikosi cha Simba?
Nilijisikia furaha kubwa. Ni mchezaji mzuri wao, anaweza kuja kuongeza kitu kwenye eneo la katikati. So far tulikuwa na shida na eneo la kiungo mkabaji, naye ana asili ya kiungo mkabaji, ni good marker, man to man marking, kufanya interception, maana yake kupoka mipira, lakini pia ni good linker, ni kiungo mzuri sana ambaye anaweza kagawana kuiunga timu kwenye kufanya transition to attacking. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kuna kitu atakwenda kuongeza kwenye kikosi cha Simba.
Unadhani sasa Fabrice Luamba Ngoma anaenda kuongeza nini, au anaweza ikaipeleka Simba Sports Club kwenye nchi ya ahadi ya nusu fainali, ikiwezekana hata ubingwa wa CAF Champions League anaweza kuipeleka huko, ama yatakuwa yanazungumzwa yaliyokuwa yakizungumzwa huko nyuma?
Msimu uliopita amecheza mechi 18, mechi 28 za mashindano yote, amefunga magoli 6, magoli 18 mashindano yote ya ndani pamoja na CAF Champions League, lakini amekuwa na assist 11. Ameifikisha timu yake group stage kuelekea robo finali. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kuna kitu anacho, na wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Simba ni wachezaji ambao wamefanya kitu kwenye CAF Champions League, kwa sababu Simba always tumeishia na robo finali awamu 4 sasa. Tunataka kutoka hapo robo finali kwenda kwenye nusu finali na hatimaye kwenda kwenye final na hatimaye kuchukua CAF Champions League kama jinsi ambavyo lengo au malengo ya klabu na taasisi ya Simba kwa ujumla. Kwa hiyo Fabrice Luamba Ngoma anakuja kuwa kujumuika na viungo wengine wakabaji, pale katikati kama Mzamiru Yasini pamoja na Saido Kanuti pale kutengeneza ukuta wa Berini katika eneo la ulinzi wa katikati pale mid block area complexity pa kabisa pale. Then juu yake tutakuwa na washambuliaji wakubwa wazuri ambao wana uzoefu mkubwa barani Afrika, na hopes tuna imani kwamba msimu ujao Simba vikombe vyote ambavyo tumepoteza msimu huu na msimu uliopita vitarudi pale Simba, then tutafika mbali CAF Champions League, kama sio finali basi kuchukua CAF Champions League.
Naam, unadhani usajili wa Che Malone Fondoh Wilson Onana, Essomba na Aubin Kramo, unaweza ukaipeleka Simba wapi pia nguvu zao kwa namna moja ama nyingine? Unaiona wapi Simba msimu ujao?
Che Fondoh Malone huyu ni MVP, ni most valuable player wa ligi ya Cameroon. Ni mchezaji bora ambaye ametoka na kikosi cha Coton Sports. Wao Simba imemwini mchezaji huyu na kuja kucheza kwenye ligi ya ndani hapa Tanzania. Maana yake ni ukubwa wa Simba na ushawishi wa Simba ndio umesababisha mpaka mchezaji huyu kukubali kujiunga na miamba hii hapa Kariakoo. Wao Che Fondoh Malone, bonge moja mchezaji, anacheza center back lakini ana uwezo wa kuhudumu katika kiungo pia chini. Ni mchezaji ambaye ana kaliba ya unaona anavyocheza Rigobert Song, the way alivyokuwa miaka hiyo, mchezaji bora wa Cameroon pamoja na Afrika kwa ujumla, ndio ambapo anacheza huyu mchezaji Che Fondoh Malone, na amepita mikononi mwa Rigobert Song, amepita mikononi mwa malejendari wakubwa sana pale Cameroon, na unaona mchezaji anakuwa ligi kuu bora, anakuwa mchezaji bora ligi kuu pale nchini Cameroon. Aliwaniwa na vilabu vitatu vya barani Ulaya, lakini akaichagua Simba Sports Club. Maana yake kuna kitu anataka kujifanyia Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeongeza kitu kuna eneo la back four pale nyuma. Henock Inonga Vane Baka atakuwa akipea na huyu Che Fondoh Malone katika eneo la back four. Maana yake eneo la ulinzi wa mstari wa ulinzi wa mwisho la back four itakuwa limeongeza kitu kwa kupata quality ya aina mchezaji wa Che Fondoh Malone.
Naam, ni wachezaji takriban wanne wameongezwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Inasemekana kwamba bado kuna wachezaji ambao wanatarajiwa kuongezwa katika dirisha hili la usajili. Unadhani ni nafasi ipi katika kikosi cha Simba ambayo unahisi ni mapungufu ambayo yanahitaji kufanyika maboresho kwa sasa?
Nafasi ya mbele kuna mchezaji mmoja tutamuongeza na Luis Jose Miquissone is back. Aya, anarudi kwa mara nyingine kutumikia Simba kama ulikuwa hujui, hizo ni za Cuba nakupa, na muda si mrefu ataungana na wenzie.
Hebu tuongee kidogo hapo kwa Miquissone hapo. Bana, hizi za Cuba umezipatia wapi hizi?
Ndio maana zetu za Cuba ni habari za kiuchunguzi ambazo watu wengine hawawezi kuzipata. Kwa Luis Jose Miquissone anarudi Simba na muda si mrefu ataungana na wenzie kule Uturuki ambako wapo kwa ajili ya kuweka kambi ya kufanya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo Luis Jose Miquissone ndio mchezaji mbakia wa kimataifa kuja ndani ya klabu ya Simba, na tuna imani ujio wake utaongeza kitu kwenye safu ya ushambuliaji pale mbele ya kosi ya Simba.
Vipi kuhusu nafasi ya golikipa? Naona umesema kwamba Luis Jose Miquissone ndio mchezaji pekee ambaye amebaki kutambulishwa. Hatujaona golikipa mpaka sasa.
Santos tayari yuko Uturuki. Santos Patrick Santos yupo Uturuki, ana train na kikosi.
Za ndani za Cuba hizo.
Bado tu kutambulishwa kwenye page ya Simba. Kwa hiyo mchezaji ambaye tayari yupo na kikosi kule Uturuki anafanya maandalizi na tunatarajia baada ya Miquissone kutangazwa basi atakuwa mchezaji mwingine anafuatiwa ni yeye kutangazwa.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Mimi niite Abdallah Abdallah bana, uko Jani Finest, utakuwa hujakosea. Niko nyuma kamera Michael Isaya, lakini nipo naye pia hapa ndugu yangu kaka yangu Khamis JR, presenter wa Simba Sports Club Fans TV.
Bana, kiufupi hana baya. Umetoka kumsikiliza hapa akikupa mahojiano madhubuti na Dr. Mohamed Hamis. Bana Dokta, watu wamejifunza, wameenjoy kupitia mahojiano yako dhidi ya Abdallah Abdallah. Wewe kama wewe, waambie watazamaji wa Simba Fans TV wampokee kijana. Kijana amekuja unyamani.
Bana, wapenzi watazamaji wa Simba Fans TV, nipende kuwatambulisha kwenu Mr. Abdalla Abdalla, a big presenter town. Ni kijana ambaye kwa mara ya kwanza ananifanyia mahojiano mimi, a big fans, a most valuable fans of Africa wa Simba, lakini amekuwa very superb, very wonderful. Naomba muweze kumpokea wanachama wenzangu wa Simba pamoja na mashabiki wa Simba. Ni kijana mwenzetu, anaonekana na talent, ana kitu anacho, atafika mbali. Ongeza juhudi, discipline, jitihada, utafika mbali. Karibu sana kwa familia kubwa, familia ya wana Simba, na sisi tumekupokea kwa mikono miwili. Unakaribishwa kokote pale ulipo, sisi tupo, tuko pamoja nawe kama ambavyo tunampa ushirikiano Hamisi Jeyara, Mpemba, bwana majina mengi.
Shukrani sana bwana. Tupo pamoja.
Asante mpaka wakati mwingine.
Na